Anita Ray and Patrick Igunza on the Hot Drive.
Hey, DJ Ace. Ni Jumatatu lakini mama tutashika glasi, weka barafu.
I am telling you the vibe, the vibe, the vibe, the vibe.
And it's only about 20 minutes mazee to 4 in the PM. Wasee ndio pindi wanaondokea maeneo yao ya kazi, lakini si ndio tumeingia mtu wangu power.
Eh.
Na tuta make sure evening yako ina count tu sana, au sio Anita Ray?
Hapa sawa kabisa Igunzare.
Kabisa. Kwenye mtandao wa Twitter naona Sosha anza kupandisha mzuka kunako H Festus ako ndani ya nyumba na mcheki kwa umbali tu sana.
Yes, I am.
Aiden Rose 11 na mcheck hapo hivyo. Kuna Mohamed Ali Hassan ako ndani ya nyumba. Beatrice Orao anasema yes, Hot 96 na kubamba, asante tu sana. Kuna Kaiser Obed ako ndani ya nyumba pia sana, ashaanza kufanya mambo yake, au sio? Alafu kuna nani mwingine, Kevin Kipngetich, Kalistas Murunga, Engineer Collins Owino ni wa check check, Karehu Dan unasema Thika Road iko on board till the last minute hapo hivyo kwenye Hot 96 Drive.
Laurent Kipto, asante sana, unasema you're inside kutoka Bamburi. I guess we have Baba Joe ukiwa all the way in Murang'a. Thank you so much Dr. Emmett Moses. You're saying uko nayo ukiwa Ruiru na kuona kabisa. Sergeant Henry Mbute kama kawaida starehe AP Camp. I see you my guy. Florence Etuku all the way in Nakuru. Thank you so much mami. Kuna Jacqueline unasema you're inside. I don't know who came up with the inside song.
Yes.
DJ yes, nataka hiyo ngoma ya inside.
Inside.
Inside. I'm sure sijui mahali pengine.
Alafu mwenye ya bongi pia umcheze, si hiyo ni criminal? Hiyo ni criminal. Si hiyo ni criminal usipoongea kwa Twitter, hiyo ni criminal. Usipopiga simu, hiyo ni criminal.
Usiposikiza Hot Drive, hiyo ni criminal.
Hiyo ni criminal. Na pia ukienda kusikiza redio kwa petrol station, hiyo ni criminal.
Ama police station, hiyo ni criminal hiyo.
Kuna Samuel Vampino pia ndani ya nyumba, King Arturo Vidal na kucheko mbali tu sana, Salim Agisari Migeto pia uko kwenye TL na kunice tu sana, bila kusahau nani, bila kusahau Uzuyo Mzito ako hapa, Baba Njao ulikuwa ushamtaja, nimemcheck check.
Yes. Thank you so much. And as we continue, Igunza, let me tell you, I went over the weekend.
Yes. Where?
Ilikuwa Limuru, Ushago kwetu. Si town, utaingia hivyo place inaitwa Ngarariga.
Limoges,
Na kwenye Waititu ametoka.
Ngarariga, mali kuna baridi.
Baridi ama baridi.
Maze ushakutana age, unakutana na baridi, yani mnapitana hivi. Ushaona venye mnarabingi shoulders kwa street na wasee, mpaka shati zinapata alama hii side eh. Huko kwa kina Anita Ray kuna kuanga hivyo.
Msianze ati kuongea mbaya.
Baridi na kuchapa mpaka una feel kama amekuchapa shoulder.
Imagine baridi unaona ikishuka kutoka kwa milima. Literally in a drop, man.
Sasa mnaharibia Limuru jina hivyo.
Kunaitwa tinga? Atikwetaka watia?
Ngarariga kwa Rufadhi.
Garari ya kwa Rufathi. Rufathi ni Rufus.
Yes. So I was telling you tukaenda.
Yeah.
And you know every time hapa hivi na wewe tunasemaga kuna kitu. Hebu waambie organoleptic something.
Organoleptic.
Tulienda mahali, acha nikwambie.
Yeah. Yes.
Pale naturally ziko baridi baridi.
Ziko baridi zinatoka jasho.
Boss, boss.
Aha. Aha.
Watu hawajaibambika hivyo kina PT. Thank you so much guys. But those people really enjoyed.
Yeah.
It was fun. The weekend was amazing.
Awesome. Lakini umetuambia tu kabaridi ni nini unazungumzia Anita Ray?
Inaitwa Tusker Premium Cider. And I am telling you this Saturday mahali tulikuwa ilikuwa inakuja tu mbili mbili, baridi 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 baridi.
Yes. Aha. Baridi baridi.
Yes.
Anita hataki kutuambia ile test alipata ilikuwa mouth watering taste, mtu wangu, na experience moja ajab sana kutoka kwa brand yenye tunatambua si wote na pia tunailove, inaitwa Tusker Premium Cider, mtu wangu.
I'm telling you.
Na ni kwa nini tunasema hivi? Ni kwa sababu this delicious premium crafted cider imekuwa created from the fresh juice of carefully selected apples, mtu wangu. At the end of it all, unapata ina deliver a rich apple flavor and a sharp crisp finish that is lightly carbonated, mtu wangu wa power, superbly refreshing. Ukidimbua hivi mtu wangu unasikia ni kaa energy imerudi tena, alafu with a subtle natural sweetness. Yani unadimbua na unataka kudimbua tena na tena na tena na tena.
Ma. Tena. Wala.
Au sio? Ninakuanga perfect tu sana. Car choice to good times with the friends. That's why umesikia kibig up akina nani hao?
PT, tulikuwa na PT, tulikuwa na Beatrice, tulikuwa na Monica, tulikuwa na Manu, Alex, Kim. Anyway.
Nilikuwa na shida kwani hukuwa na mandume hiyo mtaa.
Alikuwa represented mbaya.
Sio design. And I hope iliwabamba tu sana na mka drink responsibly.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Si ndio?
Ona tuko jobs wote.
Na hakuna mwenye ako under 18 hiyo mtaa.
Hapana.
Jua ni kitu ya muhimu. Hakuna kuuza booze kwa wenye hawajafikisha mvua 18.
Hapo sawa.
Na pia hakuna mambo ya kudimbua na kuendesha ndae.
Amen.
Na pia lazima una drink responsibly. Au sio Ace?
Hallelujah.
Wewe pia unafunuaga.
Inategemea.
Na kwa madem nafaa kuambiwa na hakuna mambo ya kudimbua alafu unajipata wrong place ama
Nafaa
Hiyo design.
kigeuka ceilings yako.
Ace, si tunazungumzia Tusker Premium ni alafu inakujaga ikiwa baridi.
Magedha zake, magedha zake.
Leo across the road, mimi ndo nitakuwa sponsor.
Ndio hivyo. Ushaongea.
Una sponsor ama mimi?
Nyi wote kaa
Okay, msinitoe kwa hii mix hiyo.
Pambana na hali yako.
jeshi. Sio design mtu wangu hapa, au sio? Mna stand by mtu wangu. Second hour kuna interview moja wazimu tu sana. Mambo na kudeal na depression mtu wangu.
Yes.
Ni real and it's real.
It is there, Gunza. That's the saddest part. And people don't talk about it because kuna watu wanasikia aibu. Unajua nyinyi wanaume kwanza shida yenu moja kubwa, hautaki kuonekana you're vulnerable ama mwanaume.
Yeah.
Ukisema shida yako unakaa mwoga ama mnyonge, unajua.
Yeah, that's the thing, man. As men, we always want to exude confidence. See, confidence.
True. Bas.
So most of us, we end up, yani, tuna suffer too internally until that thing actually now bursts out. That's when everyone will be left saying, hey, kumbe alikuwa.
Sio ni criminal kabisa. Hata venye amesema ni criminal hiyo.
Ati kaa una nini na una nini? Kaa una tware na una sura, hiyo ni criminal.
Hiyo ni criminal kabisa.
Nakaa hii kibao chaingia kwa hot drive mtu wangu pia ni criminal.
Hiyo ni criminal.
Japa hivi ndio DJ Ace and approve that change the illest kifika ni kuspin masanturi mtu wangu wa power. Ndani ya studio kama kada kaine zikiwa zimebakisha kabla ifa stawi katike ni Igunze Ray na msupa wangu wa power mtu wangu dem loyal tu sana a gold toto mtu wangu mpaka gonge 7 in the PMC ndio makegonyi hapa mtu wangu kumake sure na kuna ice tu sana.
I know. Aw. Anita Ray.
Anita Ray, ulikuwa umesema tutawagusia zile tatu zenye zimebaki which
Yes, so Yes, and we have Kericho is trending because the owner and the manager of Homeboys Bus that claimed 56 lives in Kericho that na ilikuwa imedeniwa operating without night permit and insurance, amepatiwa bond ya 5 million. And I am telling you, 5 million is a lot of money.
Wa isiyo ni noma tena. Alafu sijui inatai aje kwa hii juu hapo hapo wanasema Civil Society Press Conference imedispute Senator Aaron Cheruiyot's bill to dissolve Nairobi County. They say that the senator should focus on matters concerning Kericho County and let Nairobi matters be.
Hallelujah.
Hiyo design.
Kila mtu wa Kikuyu anasemaga be thinned by yours.
Yes, yani ufinywe na ile yako. Si umenyeshi yako. Karike, kando na yeye kuna hashtag Masaibu Campus. And basically, campus students are venting about some of the issues they are facing in campus, from bribing lecturers for good grades to being forced to sleep with lecturers, to fake fees balances, being expelled for no apparent reason, not being on the graduation list, among many other issues.
Yeah. True. Yes. True. It's so sad that these things happen, Igunza. Sadly. Sadly.
Yeah, they do happen, and it's saddening, especially if some of these allegations are true. Because we equally went through campus, and we know some of these things we faced actually.
True.
You know,
Ni ngumu. Kwanza the fact that unapata it's graduation day, you were given a gown, you were given a, but jina yako iko kwa list.
I go list.
You're like, how? Why? 5 years of my life, 6 years, 5. Why do you want that?
No, and then there are those whose names were not on the list and yet pia waligraduate in some instances. It goes to tell how messed up the situation is.
It
And then hii aspect pia kuambia ati mamresjo lazima jo ati wadozi sijui na nani na nani ndio wapate grades fiti.
is. For better grades, yes.
Inaudhi jo, kaa lecturer fanya kazi yako, hatusemi nani amefanya nini, lakini kaa lecturer jo funza, alafu watu wa kuprove right kupita mitihani, au si?
Hapo sawa. And we have the last one, it is Free Movement EA, that is East Africa. It's a discussion about all East African countries, allowing people to be able to move, one, freely, and two, do business without Incurring a lot of expenses.
Yeah.
There are countries in East Africa that you can't go kabisa, huwezi pita kabisa.
Yeah, and you see, especially after the comeback of the East Africa Community, agenda ilikuwa tu kuunite both socially and economically, kuintegrate these countries, which included Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, and recently South Sudan, lakini bado iko kwenye harakati ya kuingia ndani kabisa, so that we make East Africa a bigger economy, kukuwe na wase wana walk in and out vifiti, cargo pia ina move across the borders vifiti, we make it quite stronger, because on the other side we have the European Union, si ndio?
Hawezi. True.
On this other side kuna kuanga na the BRIC, which includes
And it's easy for people because you can move around, you can do business. It doesn't cost you much.
yeah, right, because there are a lot of non-tariff barriers inakuanga included hapo hivyo.
Yes.
Kuna tariff barriers na unapata inakuwa a little bit tricky for Kenyans, for instance, to trade in Tanzania freely or Tanzanians to move on to Uganda freely and everything of that sort.
Okay.
But Kenyans are advocating for free movement within the EA. Au sio?
Hapo sawa kabisa, lazima biashara iendelee.
Hii sio design. Uko na wazito kwenye mtandao wa Twitter ama tuache Orandia come in?
Yes, kama kawaida. Yes, we're waiting for him. Lakini tukiendelea naona Kalistas Moruga unasema kuna Nicole is a photographer, I see you. Pia tuko na mtu anajiita 7th December 77 Luongo. Hey, I'm telling you haya majina uliniambia.
Yeah. Sabasaba Luongo, that basically means Sabasaba is calling bwana.
Wacha?
Yeah.
Ah, uliniambia hizi majina niachane nazo lakini
Nikaa kusema sabasaba sabasaba ni ragwitao.
he's calling me.
Something of that sort, man.
I shall not complain. Orandi, are you ready? Ah, yes, sawa.
Hiyo inamaanisha tuendelee. Ah, pia acha hizo ati. Hizo design tuangu wa power. Tuendelee jo, in case inakubamba tu sana, stand by kwa sababu in the next hour shacheki guest ako ndani ya nyumba. Tutakuwa tukikwambia ni nani jo na zile aspects za life zenye amepambana nazo. Hey, ile kubwa kabisa ikiwa ni aspects za depression, mtu wangu. Unajua depression, kwanza tutakuchapia inamaanisha nini, alafu some of the worst case scenarios, mtu wangu. Lakini huyu mzito ameovercome na sasa yako ready kugraduate kutoka ile aspect yenye yako mpaka the next one. Na ni Ray, inakubamba ukisikia vijana wana make headways kwa life yao?
Let me tell you something. Depression is hard and those people are not even courageous enough to talk about it. So the fact that he can actually talk about it is amazing. It's priceless.
Yeah.
And it means you can fight it and you can actually wake up. It's not about how many times you fall. It's about how many times you actually wake up.
Whenever you fall, mtu wangu wa power, hapo ndio the real men and women wanakuanga counted, mtu wangu. You dust up yourself and try again.
Anita Ray and Patrick Agunza on the Hot Drive.